Akieleza makusudi ya kuanzishwa kwa vituo hivyo alipokuwa akizungumza katika semina za idara ya elimu jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Dr. Devota Shimbe amesema katika mpango wa utume wa EEI, idara ya elimu kupitia taasisi zake ni moja ya nguzo muhimu ya kufikisha utume na kuongeza idadi ya washiriki.
Tumekuja kuongea na wazee wa makanisa, wachungaji wa mitaa, washiriki, viongozi wa idara na wale wote walio na mapenzi mema au walio wakereketwa wa idara ya elimu na uinjilisti unaofanyika kupitia idara ya elimu, kufikisha malengo haya ya utume ambayo tumekusudia kutengeneza maendeleo ya kiakili na kiroho kwa watoto wetu walio katika shule za kanisa, lakini watoto wetu walioko makanisani na watoto wetu wote wa umma wa Tanzania na nje ya nchi, kuwafikisha katika elimu yenye malengo ya ukombozi na utambuzi wa kiakili, kimwili na kiroho hadi watakapokuwa wamefikishwa katika uzima wa milele Yesu anapokuja mara ya pili. Elimu pia ni njia mojawapo ya utume ambayo itatusaidia kuweza kuongeza idadi ya washiriki katika makanisa yetu.
Aidha, wakurugenzi wa idara ya elimu kutoka jimbo la Kati mwa Tanzania, jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania na jimbo la Nyanda za Juu Kusini wameeleza umuhimu wa semina hizo na kwamba mitaala ya elimu katika shule za kanisa imelenga kumwandaa mtoto kuwa bora kielimu, kijamii na kiroho.
Nafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya semina makini hizi ambazo union yetu imeandaa ili kuweza kuwafikia wadau wote, viongozi wote, wazee wa kanisa na wachungaji wanaoshughulika na idara hizi. Wamejitokeza kwa wingi kuonyesha namna ambavyo wako tayari kufanya kazi na viongozi wa idara husika ili kuweza kuliwezesha kanisa kuweza kusimama imara katika idara hizi.
Tunahitaji kuwapeleka kwenye shule za kanisa kwa sababu tunawaandaa watoto kwa ajili ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Ni ukweli usiopingika. Wakati ulimwengu unafundisha habari ya mabadiliko ya binadamu, mabadiliko ya ulimwengu, habari ya evolution, lakini hapa tunawakumbusha kwamba mwanadamu aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu.
Idara zote ndani ya kanisa kusudi lake ni uinjilisti. Kwa hiyo idara ya elimu inafanyaje uinjilisti, na katika mambo ya uhuru wa dini au uhuru wa kidini tunafanyaje? Vyote hivyo itakuwa ikizungumziwa katika semina hivi.
Nao baadhi ya washiriki wa semina hizo wameeleza jinsi walivyobarikiwa na mafunzo hayo walioyapata na kuahidi kuwa mstari wa mbele kuhamasisha washiriki kupeleka watoto kwenye shule za kanisa.
Ninajiandaa vyema kwa ajili ya kumwandaa mtoto wangu kumpeleka katika shule za Waadventista wa Sabato, kwa sababu nimetambua umuhimu wa kuwasomesha shule hizo za Kiadventista, kwa sababu watoto wanajengwa kimwili, kiroho, lakini pia na kielimu kwa ajili ya maisha ya kujitegemea.
Tunawasihi sana Waadventista wenzetu wapeleke watoto wao kwenye shule za Kiadventista kwa sababu kuna mambo mengi ya kujifunza kwenye shule hizi. Kwanza anakuwa anafahamu dini ya kisabato na mambo mengi ya kisabato kupitia kwenye shule hizi, lakini pia maadili mazuri ambayo anaweza akapata katika shule za kisabato.
Semina za idara ya elimu na uhuru wa kidini jimbo la Nyanda za Juu Kusini zimefanyika katika vituo vitatu, yani Mbeya, Njombe na Mbinga, huku zikihudhuriwa na washiriki, viongozi wa kanisa na wakuu wa idara hizo makanisani. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.